Baadaye hivi ndio nikaja kuzidiwa, yani hali imekuwa sio hali. Umeona? Mpaka unafika mwezi wa pili nikawa naomba tu msaada nini hivyo hivyo. Japo kulikuwa kuna watu wanaongea, lakini sio liliokuja baada ya Mheshimiwa Rais kutoa mchango. Yaani kama mtu aliumia
Kwa nini umepewa mchango?
na rais. Umeelewa vizuri? Na sio yeye tu kuumia, na watu ambao wao walijitolea kunisaidia walikuja kugeuka wakaufanya huu kama ni mchezo kwangu mimi. Aliyakuwa mtu ananiona niko kwake au niko kwetu na humo silali. Na mtu, kuna watu wengine wameshuhudia fika, yani jinsi mimi ninavyoteseka, ni kichwa kikianza, mguu ukianza, mgongo ukianza, na wakati mwingine vilikuwa vinaniuma kwa pamoja. Anaona mtu jinsi ninavyoteseka na anakuambia ni kweli, bora uende hospitali, alafu mwisho wa siku nyuma huku anakuja kukusema vibaya.
Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida kazi yetu kubwa ni kuletea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na mama yetu kipenzi bwana, msanii wa Bongo Movie mkongwe kabisa, ambaye siku ya leo tumepata nafasi ya kupiga naye stori. Mama, heshima yako.
Marahaba, mimi naitwa Wastara.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu yanaenda, tunapambana.
Okay.
Yanaenda.
2023.
Ya, 2023 tumeiona, tuko hai. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Hicho ndo cha muhimu.
Kuna watu walikuwa wanasema da ese Wastara ni mrembo sana, ni mwanamke fulani hivi beautiful sana, lakini nimekuja kuhakikisha kwa macho yangu.
Ya, inawezekana kweli. Tunajua watu wengine tuna nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mrembo sana ila bonge sana.
Bonge sana.
Ila bonge sana, imenenepa.
Lakini ubonge sio sana kama vile wanawake wengine.
Kuna watu wanapenda hivi hivi. Tena wanaomba unenepe, uwe bonge.
Okay.
Kwa hiyo katika pita pita huko nimekutana na watu wa namna hiyo.
Wanataka uongezeke kwa hapa.
Sasa
Na tunawaambiaje sasa?
No, mimi kikubwa nahitaji kupungua kwa ajili ya afya yangu tu.
Okay.
Lakini sio kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo sishtuki sana na unene kwa sababu nimethibitisha kwamba kumbe unene nao pia unadili, una watu wake wanaopenda.
Kwani unakusumbua?
Kwa hiyo no, mimi binafsi ulikuwa unanisumbua, lakini sio kwa kero. Yaani kunikera labda kwa mnene nitaonekanaje, umeelewa eh? Kwa sababu hizo za kuonekanaje sio kazi zangu. Yeah. Mimi kikubwa ninachoangalia afya yangu itaendaje kwenye mwili kama huu. Kwa hiyo ninachokifanya ni kupungua kwa ajili ya kuweza kumanage mguu, kuweza kutembea, kwa sababu toka nimenenepeana nimeshavunja miguu miwili mpaka sasa hivi. Sasa ile hali ya kuvunja miguu sasa kwa ajili ya kujitakia naona sio nzuri, kwa hiyo ni lazima nipungue.
Kwa hiyo kumbe ukiwa mnene sana mguu hauwezi kuafford.
Kwa sababu unapotengenezea unatengenezea kulingana na kilo zako. Na wanaweza wakazidisha kidogo tu kilo, lakini sio sana. Lakini sasa mimi nimepata mguu nikiwa na kilo 75. Zimeenda mpaka zimefika 90. Yaani kwamba kwa wao zingeongezeka 77, yani hata mpaka 80 hivi zifike hapo.
Ukiongezeka tano.
Yani ndo wastani. Lakini zimeongezeka mpaka 90, kwa hiyo mguu hauwezi kubeba mwili. Yani hauwezi. Ina maana unaulazimisha na mwisho wa siku ndo maana haya yanakatika, yanamongonyoka. Ya, kwa sababu unakuwa una uforce ule mguu kubeba uzito ambao hamna. Sasa na gari limejaa topu, wewe unakazana tu kulisindilia mizigo, lazima litabasti. Yeah.
Na vipi upatikanaji wake huu mguu? Yani
Miguu kusema kweli, sijui bahati mbaya, sijui bahati nzuri, mimi sijawahi kutengeneza Tanzania. Na sijawahi kutengeneza Tanzania kulingana na tatizo ambao nilikuwa nalo. Kwa hiyo mimi huwa nadili na miguu Nairobi, nadili na miguu India. Lakini naamini pia na hapa wapo na wapo watu wazuri. Na sasa hivi nategemea kwenda hapa hapa katika hospitali za hapa hapa kama Muhimbili hivi, CCBRT sijui ile ya Msasani. Yani naenda kufanya research na nijue gharama zake na kama nita manage. Kwa maana mimi mguu wangu sehemu iliyokatiwa ni laini sana. Ni laini sana, alafu mfupa umekuwa unaonekana, sio kwamba uko nje, yani kwamba ukiugusa tu ule unakutana na mfupa ukuti zile nyama nyama hivi. Kwa hiyo ina maana kwanza hata nivae mguu aina gani lazima niumie sana, lakini kwangu mimi nimeona ni bora nivumilie maumivu ya kila siku mpaka kufa kwangu kuliko kuruhusu tena niingie theater nikakatwe mfupa ili waeke nyama au wanichane ili waeke nyama. Hicho kitu kwa kweli sikukihitaji na wala sikukitaka kabisa, kwa sababu unakumbuka hata Mheshimiwa Rais, wakati makamu wa rais alinisaidia hospitali ya kwanza nilianza kwenda Nairobi. Nilipofika kule Nairobi nilivyoona wana, yani the same wanavyosema huku na wao wanaongea hivyo hivyo, tukate huu mfupa kidogo tukujazie nyama ili ukitembea uwe comfortable, kwamba yani hata hapa miguu unaweza kutumia. Ina maana kwenda nje sio kwamba miguu sijaiona, isipokuwa miguu jinsi ilivyo na kava lake inaumiza kupita kiasi.
Sababu tunaipachika
Yani inaumiza sana. Yani ukiachana na maumivu unayosikia, utasikia na maumivu mengine yanayosababishwa na huo mguu. Kwa hiyo ndio maana nikawa nakimbilia nje ya Tanzania kwa sababu kama hizo. Kwa hiyo nilivyojibiwa sasa kule na dokta kwamba inabidi tu nani mguu, nikamwambia na nani na mgongo na tatizo, kaangalia zile x-ray, inabidi tukufanyie na mgongo. Basi direct mimi nikamwambia mama, nikampigia simu Mama Samia, nikamwambia mama,
kipenzi cha Watanzania.
kipindi hicho 2016, nikamwambia mama, bwana huko wanasema wanataka kunifanyia operation, wanikate mfupa, mara mgongo wanataka kunifanyia operation. Yani sijui daktari alikuwa nimekutana naye kwa ovyo au vipi, maana alikuwa ananijibu simple sana, yani kitu ambacho inabidi mtu umfanyie cancel, unikate tu mguu wakati tayari ushakatwa. Kwa hiyo ikanibidi mimi nimwambie mama, akasema a, sikubali kato, kama vipi rudi huku tuangalie tunawezaje kufanya trip ya India.
Wakati huo ulikuwa upo Kenya au ulikuwa hapa hapa?
Nilimpigia simu nikiwa Nairobi. Basi baada ya hapo mimi nikarudi. Nilivyorudi nikaanza pilika za kuchanga hizo hela, ndio mpaka nikakutana na yule mheshimiwa, tukaoana kabla hatujaenda safari. Lakini before hatujaoana, mama pia alitoa tena mchango wake baada ya kujua zile gharama za kufanyiwa treatment ya, alafu kipindi hicho mguu ulikuwa unaota vidude vigumu pale ambapo kuna nini kulipoishia mfupa kunazunguka vidude ambavyo wanani wadaktari wakiona wanalenga moja kwa moja katika ule mfupa, wanalenga ufanyie operation ili vile vidude vifanyeje, vipotee, yani visirudi tena. Umeona? Kwa hiyo hii ndio ilikuwa sababu ambayo mimi nilifanya option ya kwenda India mara nyingi. Kwa hiyo kweli maskini mama akajitahidi kwa uwezo wake, akanichangia na baadhi ya watu ambao haikufika kwenye media kwa sababu sikuhitaji hilo.
Ulifanya kimya kimya.
Nifanye kimya kimya na kweli nikafanikiwa. Nikaenda India, wakanichana, sio kwa kunipasua, yani kwa kunikata mfupa. Walichana wakawa wanavitoa vile vidude kila sehemu ambayo ilikuwepo, wanavitoa wanavitoa. Baada ya hapo ikarudishiwa tu kama kawaida, kama ulivyokuwa mwanzo, pasipo kugusa mfupa.
Wakaniambia inabidi niwepo yani kama mwezi hivi angalau niweze kumanage masaa 12, masaa 20 kusafiri kutoka India kuja Tanzania. Sasa mimi nilivyokuwa kule nikasema hapana, huku
Gharama ya kukaa kule.
gharama ya kukaa kule hoteli chache, sio mwenyeji kivile, lakini nikiangalia hoteli chache ninazozijua ni 150,000, 200,000, 250,000. Hoteli angalau nzuri unaweza kulala sehemu kwa comfortable kidogo ndio hiyo 200,000. Kwa 200,000 mpaka 300,000 hivyo. Kwa hiyo sasa mimi nilivyoona situation zile za kwanza tena ukae pale, kwa sababu aliniambia una mwezi, umeelewa, ukae mwezi. Kwa mimi nikarudi tena hospitali, nikaomba visa kwanza ya Maskati, yani Arabuni, ambapo kuna ndugu zangu. Kaomba visa, nikamwambia nataka visa, nahitaji kwenda, nahitaji kuja huko ili nipumzike, sitaki kusafiri masafa marefu, kwa hiyo siwezi kurudi Tanzania. Kweli kaenda kule na ile visa yangu, nikamwambia je, naweza kusafiri mwendo wa masaa 2? Akaniambia unataka kwenda wapi? Nikamwambia naenda Omani, hapo kuna ndugu zangu. Kwa hiyo mimi nitaenda kukaa mwezi hapo. Alafu nikitoka hapo ndo nitarudi Tanzania. Ina maana kutoka Omani mpaka Tanzania unapanda ndege hii moja, masaa kama 5 6 hivi. Kwa hiyo nakuwa nimepunguza safari kubwa.
Okay, na kutoka India hadi Oman?
Wakakubali. Unapanda ndege kutoka, unatoka India mpaka Ethiopia, ukipanda Ethiopia line. Unapanda mpaka Ethiopia, ukifika Ethiopia unachukua ndege nyingine unapanda mpaka Kenya. Ikifika Kenya mnapanda ndege nyingine ambayo inawatoa Kenya mpaka Tanzania. Sasa hii inakuwa yani ni kwanza ni process ndefu sana kwa mtu ambaye anaugua afu anaweza kuwa, na nilikuwa peke yangu sababu nilipelekwa na shemeji yangu, alivyoona tu operation itaisha, yani nimeshapasuliwa, nimeshafanya zile physiotherapy, akaamua aseme basi nani mimi nakuacha kwa sababu najua hospitali hauendi tena zaidi zaidi labda kwenda kwa ajili ya physiotherapy ambayo unaweza ukaenda kokote, wakakupa kadi ukaenda kokote. Kwa hiyo mimi naamua kurudi zangu Tanzania. Kwa sasa kuona niko peke yangu na nawezaje kujisemea wheelchair? Unaona, yani nikaona niko kwenye hard time. Kwa hiyo ilinilazimu tu kutoka pale kwenda Arabuni. Lakini hii kwenda ilisababisha maneno mengi sana ambayo maneno yalikuja 2018 baada ya kuchangiwa na Mheshimiwa Rais marehemu. Yalikuja maneno mengi sana ambayo maneno imepita miaka miwili nyuma yalikuja kuletwa kipindi hicho. Yaani kwamba mimi nilivyokuwa niko kule sikutakiwa nipige picha, sikutakiwa niende kutembea kokote, sikutakiwa yani niwe na furaha. Kwa mujibu wa ambao walinisema vibaya. Kwa maana kwa mujibu manake si ndio walichokuwa nataka kwamba kwa nini yani nilikuwa na post video nini, mtu mimi naondoka na gari narudi na gari, niko kwenye gari, yani ni kitu ambacho cha kutoka hapa dakika 20 nini umerudi.
Ambao watu wamekusema
Na kukaa nyumbani kusema kweli kuna boa. Na isitoshe sisi tumezaliwa Tanzania, tumekulia hayo mazingira ya kuzuru, kukaa tu ndani, lazima nitoke nikaangalie mazingira hivyo hivyo fresh. Na nilikuwa natoka aliyakuwa mguu unavuja damu, lakini ubishi kile kichwa changu kilivyokuwa kibishi, kwa sababu maumivu nishayazoea, kwa hiyo hata sioni jipya.
na tayari ushapata mguu wa bandia
Tayari nishapata mguu wa bandia.
na unatoka nao hivyo hivyo.
Ambao huu mguu ndo nilinunua kama milioni the same, kama inataka kufika kwenye 20 hivi inafika, kwa sababu kwa mguu peke yake nililipia milioni kama 18 sio na laki 7 kitu kama hivyo.
Milioni 20.
Alafu nikalipia tena vitu vingine, magozi, gloves, vitu vya kuvaa mguuni, ya kubadilisha, yani hivyo. Kwa hiyo inaweza kufika hiyo, inafika 20 mkipiga hesabu.
Okay, tuende kwanza hapa, tushaingia sasa Oman. Na vipi maisha ya Oman yaliendaje? Na baada ya kurudi Oman nadhani ulipata mme, si ndio?
Mimi niliondoka hapa nikiwa tayari nimeolewa.
Ushaolewa tayari na mheshimiwa.
Yani mimi naenda hospitali ninatokea kwa mume wangu. Kwa hiyo nilikuwa nimeshaolewa.
Na nilivyorudi, yani pamoja na kukaa kule kote, lakini nilivyorudi hapa, nimerudi nikiwa bado na kidonda ambacho kinahitaji kusafishwa. Sasa watu wakachukulia kwamba kama mimi nimeenda kule kama kuspendi hela, kula bata, sijui nimeenda kununua vitu vya dukani kwangu, nimeenda kununua vitu vya biashara, yani hivyo viliongelewa vitu vingi. Lakini kiukweli kabisa hali halisi ambayo ilikuwepo ni mimi kutoka India kwenda Oman kwa ajili ya kupunguza gharama za India
Kwa kukaa kule kwa mwezi mzima.
kwa kukaa nyumbani kwetu. Maana kule Oman nasema ni nyumbani kwetu kwa sababu asili yangu ukiangalia baba na mama kwetu ni Oman, lakini tupo hapa Tanzania ndo haya wa Morogoro, wa Makuyu, wa Singida, kote kote wanachanganya kwa sababu ndo alikozaliwa mabibi huko alikotokea. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo kule nilikaa kama mtu niko nyumbani kwetu, kama nilivyo Tanzania. Sikukaa kama niko ugenini. Kwa hiyo ile hali sasa ya kufika nyumbani, unajua watu wanakuchanga, yani umefika mgeni, lazima wakuchangamkie, wakupeleke ukatembee nini, vitu kama hivyo. Sasa mimi unajua niko chapu yani. Kwa hiyo nikiona kitu kizuri nikipiga picha, jamani nani anataka hichi kitu? Oho, kwa mguu likawa kosa. Kumbe huyu zile hela alizopewa zote alienda kufanyia biashara. Hapo hapo sio mheshimiwa hapo, na wala halijasemwa na mtu yoyote, isipokuwa baada ya kufika 2018, sasa sijajua kama ni yeye au vipi. Baada ya kufika 2018 akawa haya maneno haya anayasema Mange Kimambi. Umeona? Baada ya mimi sasa kuomba msaada. Na ukumbuke kwanza sikumuomba msaada mtu yoyote. Zaidi nilikuwa naenda mwenyewe chini kwa chini tu. Pita kwa Alikiba, nikapita kwa familia yangu, nikapita kwa huyo mheshimiwa alikuwa makamu wa rais ambaye sasa hivi ndo rais wetu Mama Samia.
Alikiba alikuchangia?
Ya, Alikiba alinichangia na baadhi, yani kama watu 6 hivi waliweza kunichangia, nikapata hela kwenda hospitali. Kwa hiyo haikuwa public kwa sababu tayari kulikuwa kuna watu wanaofanya hivyo. Lakini mara hii sasa ya pili ilibidi, maanake viliongezeka na vitu vingine, kwa sababu kwanza nilikuwa silali, hata nifanye nini, hata nile dawa za usingizi sipati usingizi.
Pana maumivu.
Yani mimi pata usingizi, yani masaa 24, ndani ya masaa 24 naweza kupata usingizi wa lisaa hili moja tu. Kwa hiyo hiki kikawa kinaleta tatizo kwangu, alafu kikaanza kuuma kichwa. Na kumbuka, na mimi nilipata ajali kama mara 3. Lakini hizi ajali zote nilizopata zilinipasua kichwani. Kwa hiyo katika kupasuka kule mimi nikawa nachukulia kwamba ili itakuwa tatizo. Umeona? Kwa sababu nilipima hapa hapa na dokta wangu aliniambia una nini sijui na leakage sijui kitu gani, yani una hitilafu kidogo kwenye kichwa chako, pengine hii inaweza kuwa ndo sababu. Sasa na mimi kwa sababu ya uoga wa kuguswa guswa, kuchanwa chanwa, nikaona hata hili nalo hili la kulipeleka huko sitakubali kufanyiwa hapa.
Uende huko moja.
Ehe, niende huko moja kwa moja. Kwa hiyo ina maana mimi nimeenda India 2018. Ni vitu vingi ambavyo vingine siwezi kusema kwa sababu uvimbe ambao ulikuwa unanitokea kwenye mguu ulikuwa unatoka na sehemu nyingine, na hakuna jinsi zaidi ya kuingia theater ufanyiwe operation viondolewe vitu vyote vile ambavyo vinakusumbua, yani kama vile damu imeganda. Sasa ile damu inakuwa kama allergy, inaleta uvimbe na sehemu nyingine za mwili, umeelewa? Kwa hiyo sasa ili wao wenyewe wakufanye uwe sawa, ni lazima inakubidi, ambao mwaka 2016 nilikataa kuingia theater, lakini 2018 ikanibidi nikubali, umeelewa? Nikaingia theater nikahudumiwa vile vile ilivyo. Baada ya hapo nikawa na attend sasa kliniki ya mgongo, huko anatafuta suluhu la kichwa. Kwa maana mimi nafanyiwa mgongo kwanza, kabla ya kufanyia mgongo alitaka tena kunikata kisu. Mimi nikakataa kwamba silitaki hilo jambo. Ikafika kwenye kichwa sasa. Kwenye kichwa ndio ulikuwa mtihani kidogo. Sababu
Mambo yakawa mengi.
hivyo. Lakini baadaye 2018 Ikabidi watu tena waseme, kwa sababu wakati naenda India nilipata mwaliko mwezi wa 7 mwaka 2017 wa kwenda Sweden. Nilienda 2017. Kwa hiyo nilitakiwa na 2018 niende. Kipindi hicho mimi bado hata siumwi sana. Ninaumwa lakini sio sana.
Unaweza ku afford vitu vingine.
Nikakubali. Sawa.
Na Sweden kwa nani?
Sweden niliitwa kwenye tamasha la siku ya wanawake duniani. Ambalo hiyo taasisi iliyoniita ilinipa mimi ubalozi wa kuwatembelea wanawake na watoto wanaoishi katika mazingira magumu kwa nchi za Afrika, yani Kenya, Tanzania, Burundi, Kongo na yani nchi za Afrika kifupi. Wao walinipa ubalozi kwamba watakapokuwa wanakuja basi wananichukua mimi as balozi, tunatembea nao huko katika hizo nchi tofauti tofauti. Na ni kweli, kwa hiyo walifanya 2007, 2017 tukatembea nao. Kwa hiyo hata ilivyofika ule mwezi wa 7 walivyoniambia, mimi nikawa niko tayari kwa sababu kwanza ni balozi.
Na pili, maumivu ya
Ehe, na niko ndani yao, maanake walinipa ubalozi kama miaka miwili hivi. Na wamenipa ubalozi 2017. Kwa hiyo 2018 bado mimi ubalozi sijamaliza. Sasa baadaye hivi ndio nikaja kuzidiwa, yani hali imekuwa sio hali. Umeona? Mpaka unafika mwezi wa pili mimi na baada ya kuchangiwa, baada ya sasa ile ya kutoa nini sijui niseme, kutoa kuandika barua ya msaada. Sawa, hakuna mtu alokuwa anaongea chochote kile. Nikawa naongea tu naomba, hakuna, yani unaelewa hakuna. Nikawa naomba tu msaada nini hivyo hivyo. Japo kulikuwa kuna watu wanaongea lakini sio liliokuja baada ya Mheshimiwa Rais kutoa mchango. Yaani kama mtu aliumia
Kwa nini umepewa mchango?
na rais. Umeelewa vizuri? Na sio yeye tu kuumia, na watu ambao wao walijitolea kunisaidia walikuja kugeuka wakaufanya huu kama ni mchezo kwangu mimi. Aliyakuwa mtu ananiona niko kwake au niko kwetu na humo silali. Na mtu, kuna watu wengine wameshuhudia fika, yani jinsi mimi ninavyoteseka, ni kichwa kikianza, mguu ukianza, mgongo ukianza, na wakati mwingine vilikuwa vinaniuma kwa pamoja. Anaona mtu jinsi ninavyoteseka na anakuambia ni kweli, bora uende hospitali, alafu mwisho wa siku nyuma huku anakuja kukusema vibaya. Umeelewa?
Okay, kwa hiyo tutaka tuseme kwamba Mange Kimambi kipindi hicho na kusema ni kwamba alikuwa anapewa taarifa kutoka kwa ndani ya familia yako.
Yani yeye alikuwa anapewa taarifa kwa ajili ya bifu. Ehe. Mtu labda siko karibu na mtu fulani, sawa? Na pengine labda tuna matatizo, hususan nilikuwa sipo karibu na mbunge, tumeachana. Kwa hiyo yeye akaja akatafsiri sasa kile kitu alivyokitafsiri yeye, lakini sio kwa nia nzuri. Katafsiri kwa nia tu ya kunichafua, ya kunivuruga. Kwa hiyo na mwingine tena msanii wa kiume ambaye sitapenda kumzungumzia, na yeye akaongea vya kwake, lakini mimi nilipata voice yake, nikapata na message zake zote ambazo alikuwa anazituma kwa Mange. Kwa hiyo sikutaka kumuuliza, sikutaka kufanya chochote, nikasema kwa sababu lishasemwa na lishapita, acha tuliache. Sasa baada ya Mheshimiwa Rais kutoa hela ndio yakaanza hayo maneno. Alienda huyo, alienda nani, wakipewa mchango anaenda Dubai, sio Omani, anaenda kufanya shopping huyo, huyo anaenda kununua vitu vya dukani kwake. Wakati huo sina hata duka, sina hata sehemu ya kuuzia kikombe. Mimi nauza lotion na vitu vingine kupitia maduka ya watu.
Okay.
Umeshaelewa vizuri?
Kwa maana ulikuwa huna duka bado.
Sina duka, nilikuwa sina duka. Kwa hiyo ina maana mimi chochote nilichokuwa nakifanya sifanyi kwamba nafanya nina sehemu mtu naweza kumuelekeza. Mtu atapajua tu nyumbani kwangu. Na akitaka kuniona ikibidi atapajua nyumbani kwangu kama anataka kuniona kwa ajili
Lakini vile vile mnaweza mkamalizana juu kwa juu.
ya mtu anaweza kawa yuko mkoani lakini akakuamini akakwambia nitumie bidhaa fulani hivi na hivi, ukamtumia. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa kuwa watu hawakujua hilo, wakatengeneza, yani wakaunga matukio, huyu lazima ana duka lake, labda kafilisika, ndio maana anataka ila aende Aende kutengeneza mtaji huko India, maneno maneno kibao. Na bahati mbaya ilikuwa kwangu, baada mimi ya kurudi ya kutoka hospitali nilikaa kama wiki 2 hivi. Umeshaelewa? Nilikaa kama wiki 2 hivi nikapata visa ya kwenda huko Sweden.
Kuunganisha
Lakini sasa mimi akikuniumiza sana kwa sababu yani kupanda ndege mpaka kufika kote unaburuzwa tu na wheelchair. Yani sina tabu yoyote ninayoipata. Kwa hiyo kwangu mimi ikawa sawa tu. Nikaondoka kweli nikaenda kule Sweden, na mpaka napanda pale juu, sio kwamba nilipanda tu mwenyewe. Sasa nikawa niko kwenye stage yani nacheza cheza tu hivi. Naimba yani, kwa sababu kuna nyimbo wao ile taasisi wanaipenda sana. Na niliimba pia, niliwaimbia na wao. Niliimba yangu nikawaimbia na wao. Kwa hiyo yani wenyewe kila ninavyoenda kwa matamasha yao kama miaka 3 ambayo nilikuwa nafululiza, ilikuwa lazima mimi niimbe. Na wao wenyewe asilimia kubwa ni Wakongo. Na wao yani mashabiki wangu wakubwa. Kwa hiyo ninavyofanya vile na kwa yani wanapenda. Na nikiangalia sina onyesho lolote la kuonyesha. Mimi msanii tu nitaenda kuigiza stejini peke yangu? Siwezi. Nitaenda kufanya nini kwenye stage?
Ukiimba vizuri, ukiimba kidogo fresh.
Lakini ukiimba kidogo wenyewe waka enjoy pale, basi naona nimefanya kitu kikubwa. Ya, kwa hiyo mimi nilikuwa naenda uwakilishi wangu ni